Zungumze na hadhara hii, lakini dua nzuri ni ile ambayo inaenda na sadaka. Hawa watoto pengine mgeni rasmi atafanya yale yaliyoombwa katika 20%, lakini kwa nafasi yako mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, ni kuombe ukisimama hapa basi angalau na wale waliokuja katika hadhara hii pengine wanatamani kushiriki kwa namna yoyote ile kuwawezesha watoto hawa, basi utumie uwanja huu pia kufanya kile utakachoona kinakupendeza kwa ajili ya watoto wetu hawa wapate sadaka. Falyatafadhal.
Bismillah walhamdulillah wala ilaha illa Allah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi na Mifugo Alhaji Abdallah Ulega Al-Kasaji, mgeni rasmi wa hafla hii, mwenyeji wetu Sheikh Adam Mwenyepingu wa Ukae, najua leo umefurahishwa sana na maiki hii, rangi imekupendeza. Mheshimiwa Sheikh Abdallah Idi Al-Hadrami, Sheikh wetu wa wilaya, kaka yangu Saji Kimji, diwani wetu, mkurugenzi wangu wa Hajjat Zubeda wa Makame, mama yetu Binti Kishimba, asante sana kwa kazi nzuri uliyotufanyia. Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam na mkurugenzi wa idara Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Bi Aisha Mpatila, Mkurugenzi wa idara katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, dada yetu Fatma Kikidis, mratibu wa jumuiya, timu AFO wote mliopo hapa, mama zangu kutoka Belgium, lakini pia kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Waziri, nimekuja na watoto wangu ambao pia ni katika timu AFO. Hebu Isla Luqmani na Reihana wasimame. Simameni basi. Namuona Bi Leila Banji yuko pale, timu AFO kina Hamira na wengine na Tabu, wako wengi, siwezi kuwataja wote. Shemeji yangu Salma yuko hapa wa ukweli. Namuona shemeji yangu mwingine wa zamani Sabri, kada wa Chama cha Mapinduzi. Wote kwa ujumla mliohudhuria, sitaweza kuwataja wote, lakini natambua uwepo wenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja huu ni wako, na mimi kama mlezi wa jumuiya hii nisingependa niseme mengi. Yale ya kishehe amesema Sheikh wa wilaya juu ya fadhila za kuwatazama yatima, baraka za kuwalea yatima. Na yatima ni nani? Maana yatima katika Uislamu kuna taarifu inatofautiana na yatima. Kuna uyatima katika unyama, wako pia watoto wa wanyama ambao huitwa yatima. Kuna taarifu yake, yatima ni nani? Lakini pia kuna taarifu ya yatima katika ubinadamu. Katika ubinadamu yatima ni yule ambaye aliyefiwa na babake, lakini katika wanyama yatima ni yule ambaye aliyefiwa na mamake. Kuna hikma kubwa katika mambo haya. Sasa almuhimu kwamba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha, mimi na mwenye kulea yatima peponi tutakuwa namna hii, yani sambamba unaingia peponi na Mtume kwa sababu tu ya kulea yatima. Sasa leo kituo chetu cha Amani Foundation, mimi najifakhiri kama mlezi kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Mkurugenzi wangu anafanya mambo mazuri. Tumejitahidi hata kuwa na kituo kingine Zanzibar, tumenunua pale. Mtu tu min jamaatil khair ametununulia kituo chetu chini ya milki yetu, na tunafikiria hata Dodoma, makao makuu ya nchi, tuwe na kituo pia. Bahati nzuri, kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na kituo hiki, kimebahatika kupendwa na kukubalika. Hata Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya alitutembelea na aliona hali ya kituo chetu na alikipenda, na wadau mbalimbali wanapenda kukiona kituo chetu kwa sababu kile kinachopatikana kinatumika vizuri na watoto wanahudumiwa vizuri. Lakini bado huduma hii inahitajika zaidi. Watoto wanahitaji kusoma shule vizuri, walale vizuri, wale vizuri katika nyumba hizo. Kwa hiyo leo tumekualika wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini wazi ile risala tuliyoisoma utaifanyia kazi, na wewe unaweza, mimi nakujua. Hatujafanya makosa kukualika leo.
Ninaamini kwamba utasaidia kituo hiki, na umesikia dua na maombi aliyofanyiwa Mheshimiwa Rais. Tupelekee salamu zetu kwa mama, tunahitaji kumuona. Tupelekee salamu kwa mama. Kuna kipindi tulimwalika Mheshimiwa Rais na tuliwapanga vijana wetu hawa wafanye kitu mbele ya Mheshimiwa Rais katika mkutano wa viongozi wa dini, kongamano kubwa. Lakini bahati Mheshimiwa Rais akamtuma makamu wa rais, lililoandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, akamtuma makamu wa rais, lakini watoto wakaperform vile vile vizuri, lakini tulitaka mama awasikie. Kwa hiyo bado tunahitaji nafasi ya mama awasikie vijana hawa, dua mbalimbali wanazomuombea na kadhalika. Kwa hiyo kupitia kwako kama waziri ambaye unamsaidia kwa karibu sana na kwa uaminifu mkubwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi tutaendelea kumsaidia, kumuombea Mungu, kwa sababu anafanya mambo kwa ajili ya Watanzania kwa weledi mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri, pia leo tutakuomba utufanyie jambo kubwa. Tumekusudia kupanua kiwanja chetu, kujenga na kufanya mambo mengine mbalimbali. Na mimi nitaomba hapa kama mlezi, wakati binti yule Mturuki akipiga maneno hapa, kuna bwana mmoja anaitwa Sheikh Uthman Karatu. Sheikh Uthman kutoka Karatu amenipa na namba yake ya simu hapa. Yeye ameahidi, yani yeye katutangulia kwa mapenzi tu kwamba ameathirika, ameahidi kuchangia 100,000. Huyu ni mtu ambaye anaona tu live hii shughuli huko aliko Karatu, na wengine ambao wanatuangalia watupigie simu, tutapokea michango yao. Na leo wote waliopo hapa tutapokea michango yao. Mimi nitamke kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, sisi tutaanza na nikiwa kama mlezi, tutaanza na milioni 2. Tutaanza na milioni 2, na wengine waliopo hapa nitaomba nao wachangie. Sasa sijui nitumie utaratibu gani, nimwachie mgeni rasmi jambo hili au yeye tu tumwachie aendelee na speech yake. Yeye atakuja kuhitimisha ile khitamuhu miskun, atakuja kupiga muhuri na kuhitimisha atatufanyia nini. Lakini nataka tuanze kwa wote mliopo hapa. Kuna maiki, tumekuja kutafuta fedha. Alafu naona njano imetawala sana katika ukumbi. Mashaallah, mpaka vijana wamependeza kwa njano. Maiki iko hapa, tupeleke kule ili nisikie kila mtu anatamka. Hebu peleka kwa pale kwa dadangu Kishimba aseme kwa niaba ya mzee Jumanne, na mimi nitampigia simu kwa niaba ya mbunge, na mimi nitampigia simu. Wewe sema kwa niaba yake. Wewe ushafanya hili lako, sema kwa niaba ya mzee, alafu mtawasiliana baadaye asubuhi. Mimi nitampigia simu. Mzee Kishimba anatuchangia kiasi gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwa niaba yangu mwenyewe tafadhali, sio kwa niaba yake. Naomba niseme kwa niaba yangu 500,000.
Haya, sema. 500,000. Kwa nini usimsemee na baba? Ungemsemea na baba basi. Mwakilishe, mpe mic aseme bwana. Sema kwa niaba ya baba. Hata chini ya hapo.
Haya, 500,000 nyingine.
500,000.
Hebu peleka hapa, tunakwenda huku. Huyu Abla Hotel. Si kwa niaba ya Nasor Khalifa, kwa niaba ya mumeo, hebu sema.
Assalamu alaikum. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe natoa 500,000 sasa hivi.
500,000. Kina nani wanaandika? Salma 500,000. Peleka pale, meza hiyo bado, meza hiyo bado. Mariam Tambo yuko hapo.
200,000.
200,000. Hebu twende pale Arusha. Nimesikia pale kuna from Arusha, hebu peleka pale mic. Arusha kuna madini, sijui kuna vitu gani kule, kuna watalii wengi. Hebu Arusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa niaba ya Mzee Kureish nitatoa 100,000.
Kwa niaba
Ya Mzee Kureish.
ya Mzee Fresh 100,000. Mzee Fresh 100,000.
Kureish.
Kureish. Tupeleke kwenye meza hiyo hapo bado. Mpe mama hapo. Yes.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Fatma Bunduki, 100,000.
Fatma Burushi.
Bunduki.
Usitushuti hapa, bunduki. Na umetushuti kwa 100,000, sawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aisha Isa 100,000.
Aisha Isa 100,000. Hebu peleka kule hapo, tayari mshamaliza. Peleka kwa mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Fatma Kikidis. Fatma Kikidis mratibu, hebu nawe unachangia kiasi gani? Usituangushe.
Stiari bosi.
Hiyo yako wewe binafsi, hii ni ya jumuiya.
500,000.
500,000. Asante sana. Peleka hii meza hapa ya chama, nimeambia watu wa chama hapa. Na Mheshimiwa Waziri yuko anawasikia.
Salamu alaikum.
Sabri,
Uchungu wa mwana.
Ujua ya mzazi.
Kwa majina naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Ilala.
Ndio.
Mimi kama mwenyekiti na nipo kwenye malezi, nitachangia kiasi cha shilingi 200,000. Na nimesikiliza hotuba, kuna 20%.
Asante.
Nitapambana nitafute hata 3% katika 20 niweze na mimi kuchangia katika kituo. Na vile vile mchango wangu nitafikisha kwa dada yangu Emau hapa wa kata ya Upanga, niko naye. Na vile vile na mwenzangu, ninaye ndugu yangu Bwana Imran. Naamini kwenye hili naye ataweza kusema kitu. Karibu Imran.
Imran, karibu.
Mimi kwa majina naitwa Imran Jaffa, ni mjumbe wa kamati ya michezo wilaya ya Ilala. Mimi nitatoa mchango 300,000.
Asante sana. Asante sana. Lete kwa Kimji hapa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani atuambie Sadi naye anatufanyia nini?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitachangia shilingi 200,000 na itapatikana hapa hapa ukumbini.
Asante. Keshi 200,000 peleka pale. Peleka pale. Meza hadi meza. Meza hiyo hujamaliza, maliza hapo.
Assalamu alaikum. Naitwa Habiba Mansuri, 100,000.
Alaikum salam. 100,000. Asante sana. Meza ambayo haitachangia haitaruhusiwa kutoka. Kabisa kabisa. Mpunga wetu hauendi bure. Tuko vizuri. Twende meza inayofuata pale. Anti hapo, Salma sijamsikia jirani yako. Huyo hapo, huyo. Yes. Peleka mic hapo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Ruwaiha Gharib. Nitatoa 100,000 sasa hivi.
Ndio mama. 100,000 kesh kwa dada yetu hapo. Asante sana Ruwaida. Twende mic hapo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa jina naitwa Fatma John Nchimbi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Upanga Magharibi, nitachangia 50,000.
Mashaallah, 50,000 50. Twende meza inayofuata hapo. Meza inayofuata. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mnachokitoa katika kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Wale ambao wenye mchango wa kawaida mdogo kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kidogo, pelekeni hicho kikapu kitembee kule. Haya, maiki ya
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sisi ni viongozi wa chama, lakini pia tuna kikundi ambacho tunaita Dolphin, tunachangia 200,000.
Ndio. Dolphin. Asante Dolphin, Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kinatoa sadaka. Au vijana wanatoa sadaka. Sasa tumalizie hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Belgium eh?
Naam, naam.
Belgium dola hizo eh, le niambie.
Kwa niaba ya ndugu yangu hapa nyuma,
Ndio.
na sisi tulipata ujumbe wa Mama Samia mwaka jana, alikuja Belgium na akatufanyia diaspora ya Tanzania kule Belgium, na alituhimiza, alitutaka sana tuwekeze, tusaidie wanyonge, tusaidie mayatima.
Ndio.
Kwa hivyo na sisi kule tuna diaspora yetu ambayo tunasaidia vikundi mbalimbali, tunasaidia kujenga visima, tunasaidia wenye majengo ya madrasa, alhamdulillah. Kwa hivyo mimi nitatoa euro 500.
Mashaallah. Euro 500. Anaendelea Belgium inaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kama tulivyoambiwa kama vipi pale tanafasi mutana vizuri.
Fisu.
Sasa dada hapa amesema yeye euro 500, mimi nasema euro 800. Takbir.
Ya Abdallah Ulega, mashemeji hao. Mashemeji wanapiga na euro tu. Ni sasa. Hawa diaspora, Mheshimiwa Waziri, ni watu muhimu sana. Mimi nakumbuka nilipokuwa Sweden nilikutana na diasporas wa Tanzania kutoka nchi mbalimbali duniani, walikuja pale. Tulikutana pale Sweden na tulifanya mikutano kama siku mbili hivi, na walifanya mambo makubwa sana kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo diaspora ni watu muhimu sana kuwashirikisha kwenye mambo ya kheri na mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana diaspora wa Belgium, shemeji zetu wamefanya mambo. Hebu maiki iende pale kwa mheshimiwa, jina lako tunalisahau na unatisha sana, kilemba kikubwa kama shehe.
Ipo hapa kwanza mic.
Iko wapi maiki?
Iko hapa.
Ah, okay. Ah, mashemeji wanaendelea, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kwa hivyo kwa vile mimi siko Belgium, niko Zanzibar, kwa hivyo nitatoa mchango wa 20,000.
Mashaallah. Hiyo ni 20.
Umetupotezea muda.
Nataka niwaambie ile euro 800 iliyotolewa pale ni sawa na 2,165,000 na udarueshi. Sio na ushehe, tumieni na udarueshi, msichezee mashehe. Acheni kusema na ushehe, semeni na udarueshi. 2,165,000 na udarueshi. Hiyo ni euro 800 na ile 500 chini hapo kidogo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Haya, twende kwa bingwa hapa.
Asalamu alaikum.
Kusala hiyo sauti yenyewe ya kibingwa bingwa.
Kwa niaba ya familia yangu na kampuni yangu nitatoa dola 500.
Tayib. 1,000,000 na udarweshi. Hiyo dola 500 sawa na 1,000,000 na udarweshi. Sio na ushehe, na udarweshi. Waacheni mashehe watulie. Wapi sasa tumalizie khitamu huu? Wapi tumalizie? Nataka nimkaribishe mgeni rasmi. Milango ya kuchangia bado iko wazi, hatujafunga. Na endeleeni kuweka hesabu vizuri ili baadaye tuseme tumepata ngapi na ahadi ngapi. Sasa naomba tutulie ili tuweze kumwalika mgeni rasmi, mdau wetu, kaka yetu Abdallah Ulega, waziri wa uvuvi na mifugo. Naomba ukimya basi tafadhali. Naomba ukimya tafadhali. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Asante sana.